What's good my people, my name is Ricky Kisalala sana. Karibu sana kwenye eTrending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba eTrending ya Rick Media iko powered sponsored na Camon 15. Ni simu bomba kabisa kutoka Tecno, inaitwa Tecno Camon 15. So kama hujaicheki bado, bana unachelewa sana. Wajanja wote wa mjini kwa sasa wamechagua Camon 15. Ni simu moja kali sana kwa sasa hivi ambayo imetoka kutoka Tecno. Sasa kwenye eTrending ya Rick Media leo niko na story ambayo inahusu bidada Gigy Money, Gigy Pesa, Gigy Mahela. Bwana Gigy bana, kiukweli kabisa sasa hivi anapitia changamoto kubwa sana, na changamoto hiyo ni changamoto ya mahusiano. Tunafahamu kwamba juzi kati Gigy Money aliachana na mpenzi wake anayefahamika kwa jina la Hanchi Huncho. Huyu jamani raia wa Nigeria. Juzi kati walizinguana sana, Gigy alimweza kuexpose kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, na jamaa huyo pia aliweza kuposti video akiwa analalamika kwamba Gigy Money amemtupia vitu vyake nje akiwa na mama yake mzazi. Lakini pia Gigy aliweza kujitetea kwamba design kama vile jamaa alimvunjia heshima mama yake mzazi, hivyo akaona kwamba hebu tuishie hapa bwana, huyu ni mama yangu, atabaki kuwa mama yangu, kaendelee na maisha yako, niache na maisha yangu. Lakini pia Gigy alitugusia pia kwamba yeye ndo alikuwa mwanaume na mwanamke kwenye nyumba, yani yeye ndiyo mtafutaji ambaye alikuwa kama design vile jamaa alikuwa kama vile Mario vile kwa Gigy Money. Lakini mwisho wa siku jamaa akakosa shukrani, akaanza kumvunjia heshima Gigy Money. Na jamaa pia alijitetea kwamba Gigy aliondoka nyumbani usiku bila kuaga na asubuhi alirudi na mama yake. So wakaanza kumletea mambo ambayo sio, na yeye kama mwanaume bwana ilibidi alimind na akampiga bwana Gigy, inavyoonekana iko hivyo. Sasa Gigy Money bwana, usiku wa jana ambao ulikuwa ni usiku kuamkia leo tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, Gigy aliweza kuposti kipande cha video. Alikuwa ni Insta live by the way, na alikuwa anaongelea masuala ya mahusiano, na kikubwa zaidi Gigy bana anaonekana kama vile ameshindwa kumsahau mshikaji. Design kama mshikaji ana kitu amekiacha kwa Gigy ambacho Gigy akifikiria, anaonekana kuumia sana. Unaweza kumsikiliza hapa Gigy mwenyewe akiexpose zaidi kwamba kiukweli kabisa kumwacha jamaa, kumsahau jamaa imekuwa ni changamoto kwake.
Kumove on shughuli, kumove on kazi. Hapa nilipo bado na kipengele.
Lakini pia Gigy Money hakuishia hapo tu, aliweza kuposti posti mbalimbali kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, ambapo moja kati ya posti ambayo imeweza kugusa watu wengi sana ni hii hapa. Gigy Money aliweka caption hii hapa: natamani kufariki bila sababu yoyote, siwezi kula wala siwezi kulala, kwa kifupi siamini na hii imezidi. Maana sasa najichukia mimi mwenyewe na nimekuwa dhaifu, yani inauma, inabidi uwe mkubwa kuelewa. Sipo interested na mtu yoyote yule, wote wamenishinda, nimechoka. Huo ndio ujumbe ambao ameandika Gigy Money kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Design kama vile alikuwa stress sana. Na leo hii bwana Gigy ameonyesha kwamba anataka kufuta faili lote la mahusiano ambalo alikuwa nalo. Anataka kuwa Gigy mpya, na ameamua kufuta picha pamoja na video zote ambazo aliziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameacha posti 7 tu, na hizo posti ameziacha ni zile ambazo ni za kampuni ambayo yeye Gigy ni ambassador, ni balozi. So ameziacha hizo kwa sababu ni masuala mazima ya kibiashara. Lakini kikubwa zaidi, Gigy amejaribu kufuta kumbukumbu ya miaka yake ya nyuma akiwa na jamaa huyo, lakini pia hata picha ambazo alipiga kipindi yupo kwenye mahusiano na jamaa huyo, kwake Gigy ameona kama vile zitamkumbusha bado jamaa huyo, raia wa Nigeria. So hilo ndio jambo ambalo linamsibu sasa hivi Gigy Money. Anaonekana hayupo katika hali nzuri bana, mapenzi yamempeleka, japokuwa yeye mwenyewe ndo alisababisha hayo mambo na yeye ndo aliweza kuongea mengi kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kumsahau mshikaji ndio imekuwa changamoto sana kwa Gigy Money. So hiyo ndio story kutoka kwa Gigy Money, Gigy Pesa, Gigy Mahela kupitia eTrending tumekusanua hapa. Bana, nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsored na Drop Zone Technologies, wauzaji wa laptop, computers aina zote pamoja na accessories zake zote, lakini pia iko powered sponsored na Tecno Camon 15, ni simu mpya kutoka Tecno Mobile Tanzania.